Kubwa kwema?
Kwema, mambo vipi?
Shwari mwananchi.
Ya.
Mambo yanaenda?
Fresh.
Vipi leo sasa?
Ah, game ngumu.
Eh?
Game ngumu.
Mbona kama unaogopa sana?
Ah, kwanza nipo ugenini. Wao wanataka matokeo na sisi tunataka matokeo.
Mpoteze mechi mbili mfululizo?
Ah, kila mtu kajipanga, siwezi kusema ninapoteza au vipi, lakini kila mtu kaenda na matokeo yake mkononi.
Hem tuambie veterani leo kunani?
Eh?
Veterani, Friends of Veterani kunani leo?
Ah, leo tulikuwa na Friends Veteran, tulikuwa na friend match pale Kines, tumeweza mchezo vizuri na tuko leo sasa hivi hapa TTG Lodge.
Mnawafuatilia wananchi sasa.
Tunafuatilia wananchi baadaye hapo.
Sema muda bado.
Ah, ndio tunajipanga sasa hivi, tuna kama mtu anayekunywa anywe mapema. Hujui habari ya tokea nini? Hujui baadaye.
Matumaini yapo lakini.
Matumaini yapo. Huwezi kukosa matumaini, tumeenda kushindana. Tunashindana.
Mshawahi kwenda pale mkapata matokeo?
Ah, hatujawahi kupata matokeo pale.
Eh?
Hatujawahi kupata matokeo.
Aliwahi kwenda
Tushawahi kupoteza goli tatu. Wakaja nyumbani tukashinda goli 4.
bwana, alafu kuna mtu ananipigia simu hapa, anakumbe ushawahi kucheza pale.
Nishawahi kucheza mwaka mmoja hivi.
Kinyonge?
Hamna, hamna.
Umecheza mwaka gani pale?
Ilikuwa 2014.
2000 na 2014.
14.
Ulikuwepo pale.
Nilikuwepo pale. Lakini sikubahatika kuwepo kwa muda mrefu, nilipata injury nafika na nilipata injury.
Bwana pole sana.
Asante sana.
Kwa hiyo leo unakumbe unasupport chama lako.
Ah, na support kwa nguvu zote.
Huwa mnajisikiaje wachezaji siku kama ile unapovaa jezi ya Yanga, mko nje ya nchi mnaiwakilisha Yanga Africa?
Kwanza kila mtu anavaa nembo afu anayewakilisha nchi. Anajua huko nyumbani kila mtu saizi wamekaa wananiangalia mimi nifanye nini. Kwa hiyo najiongeza na kwa mtu wa pili, sio peke yangu na kwa mtu wa pili. Afu baadaye na organize na kuwa na timu moja.
Kwa hiyo mapambano huwa ni makubwa.
Mapambano ni makubwa, mapambano ni makubwa sana. Najua kabisa tukifanya vibaya tukirudi nyumbani tu vidole vinakuwa vingi. Kwa hiyo unajisikia vibaya. Kwa hiyo lazima upambane, upambane kweli kweli.
Lakini unaionaje Yanga hivi karibuni? Ni kama imetetereka hivi kiasi. Shida unahisi ni nini?
Ah, hamna. Hajatetereka. Mpira ndio ulivyo. Unaweza kupoteza mechi mbili, ya tatu ukajipanga. Yanga kashajipanga. Mechi yake ya juzi kacheza vizuri. Sio kama hata mechi zilizofungwa kacheza vibaya. Hapana, kacheza vizuri, ni game. Ndio maana akapoteza.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Freddy, kwema?
Kwema brother.
Habari ya majukumu?
Tunamshukuru Mungu. Sijui wewe.
Uzima upo?
Uzima upo mkubwa
Naona tumesogea kwa shughuli ya Young Africans.
kabisa.
Unaonaje uwezekano wa Young Africans kushinda leo upo?
Upo kwa sababu Yanga historia yao inaonyesha mechi nyingi za ugenini wanaweza kupata matokeo. Na kikosi sio kibaya sana, kikosi sio kizuri. Kwa hiyo ninaamini kabisa wakifuata utaratibu wa mwalimu wao na kwa mchezaji mmoja mmoja unaweza kuona Yanga wana fitness nzuri. Kwa hiyo naamini wanaweza kupata matokeo. Na si mara ya kwanza washapata matokeo Uarabuni. Kwa hiyo sina mashaka na hilo kuhusiana na Yanga.
Kwa namna ambavyo wameanza ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo wa kwanza wanapoteza. Uone inaweza kuwa ni changamoto leo kupata matokeo ugenini?
Ni kawaida kwa sababu nikikumbuka mwaka juzi hata Simba walianza draw hapa na ASEC Mimosas, lakini baadaye Simba akaja kuqualify akaenda kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo naamini kikubwa tu leo asiweze kupoteza ugenini. Akiweza kupata matokeo basi kila kitu kinawezekana. Naamini anaweza kuwa ni sehemu akaweza qualify kwenda kwenye hatua ya makundi.
Wewe ni mwanachama wa Friends of Veteran. Hebu tuambie Friends of Veteran ni nini na inajishughulisha na nini?
Friends Veterans ni umoja wa veterans wa umeanzishwa 2005. Ni timu ambayo dhamira kubwa sana ni kama jina letu lilivyokuwa Friends, ni wamoja, ni marafiki. Kwa hiyo tukaanzisha timu ya Veterans. Aiming kubwa, dhamira kubwa ilikuwa ni kujenga afya. And then baada ya kujenga afya ikaja hatua ya pili ya michezo, kudumisha michezo pia na kukuza vipaji vya vijana kwa taifa la kesho. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya umoja wa Friends Veterans. Ni umoja ambao mkubwa umejikita kwenye masuala ya michezo, lakini pia imekwenda mbali zaidi na ukuzaji wa soka la vijana. Kwa hiyo napenda kusema Friends Veterans ni timu yenye tija kwenye veterans zote za kwenye wilaya ya Ubungo, na timu ambayo inafanya michezo kwa kiwango kizuri na kikubwa. Kwa hiyo ninawasihi hata wewe ndugu mtangazaji, ninakushawishi Ukaribiwa kuwa mwanachama wa Friends Veterans na utaona matunda na faida za kuwa Friends Veterans.
Na huwa mnacheza cheza mechi pale.
Ni kweli sisi ratiba yetu kama ifuatavyo. Sisi huwaga tunafanya mazoezi siku ya Jumamosi, lakini pia ndani ya mwezi tunacheza mechi mara mbili. Lakini katikati hapa kwenye sikukuu hizi za kiserikali nafasi kama ipo pia tunafanya mazoezi au kucheza mechi.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Kubwa vipi?
Safi, mambo vipi?
Uzima upo?
Namshukuru Mungu.
Nyama.
Kama kawaida.
Uzima upo?
Ndio maisha yetu.
Watani zako leo wako uwanjani vipi sasa?
Nawaombea mema.
Leo uko nao.
Kabisa, pasipo shaka naombea mema. Binafsi kufungwa watake wenyewe. Naona wana kila namna ya kushinda. Wana timu bora, ni kupambana tu.
Wako ugenini lakini.
Ni kweli wanacheza na nani? Wanaocheza nao ni watu pia hawaeleweki kama wao. Lakini wakiamua kupambana wanawezekana. Mtihani tunao sisi kule. Mtihani tunao sisi, lakini wao inawezekana. Yaani ili na hapa wanashinda bila shida.
Kwa leo matumaini yako yanakutuma kabisa wale jamaa leo
Naamini wanashinda. Mimi naamini wanashinda. Mimi sio shabiki wa hivyo. Mimi naamini wanashinda.
lakini walipoteza mechi ya kwanza.
Haijalishi. Mechi zinaenda mechi kutokana na mechi. Haina maana kwamba ukipoteza ya kwanza na ya pili utapoteza. Mpira uko hivyo. Unaweza kufungwa na huyu ukashinda kwa yule.
Lakini wakati wanafika tuliona Ally Kamwe anazungumza kwamba wameletewa figisu figisu wakakalishwa ripoti masaa 4 na mambo ya hapa na pale. Uone inawezekana ikawa imewatoa kwenye njia kwa namna moja au namna nyingine.
Sitaki kuamini kwamba ukubwa wa Yanga leo waogope figisu. Kitu gani Yanga Afrika hajakutana nacho? Yaani mimi siamini kwamba Yanga Afrika hajakutana nini.
Kama alicheza finali pale na Moshi juu.
Kitu gani hajakutana nacho Yanga Afrika? Hizi figisu vipo tu Afrika, lakini mimi siamini kwamba Yanga anageni Afrika, siamini. Mimi naamini akipambana anashinda. Kikubwa ni kupambana
Kwa hata kikubwa wabaki mchezoni.
kabisa. Ujue lolote linalofanyika mwisho wa siku kwenye pichi. Pichi ndio inaamua. Mtafanya hiki, mtafanya hiki, mtafanya kile. Mwisho wa siku pichi inaamua. Mimi ndo naamini.
Kwa namna ambavyo wachezaji wao wamecheza kwenye mechi tano hizi za mwisho ni kama wako chini sana. Uone kwamba wanaweza kupata changamoto leo namna ya kuendea mchezo wa MC Alger.
Kilichopo sio kwamba wapo chini. Kilichopo ujue mchawi yuko ndani. Ni wao wenyewe tu kuamua nini wanafanya. Issue sio kwamba wako chini. Hakuna ubishi, Yanga wana wachezaji waliokuwa na quality kubwa. Yaani ni wao kuamua na namna gani wanapambana. Wakiamua kupambana lolote linawezekana. Mimi binafsi na matumaini nao.
Mwalimu wao mpya ulimuona kwenye mechi yake ya kwanza, namna ambavyo aliuendea mchezo wa Al Hilal, kuna matumaini leo anaweza kawa kabadilika na akapata matokeo chanya.
Inawezekana, unajua kila jambo linawezekana. Na uzuri yule mwalimu siamini kwamba kuna kitu kipya akakiongeza. Bado anatembelea kwenye njia zile zile. Mwalimu anapokuwa mpya anaongeza kutokana siku hadi siku, kutokana na aliyoyakuta. Sio kwamba kwa siku 7 siku 8 anaweza kuleta kitu kipya. Naamini taratibu anaongeza kitu chake. Kwa hiyo inawezekana kila jambo.
Kwa hiyo unaamini Young Africans leo anaweza kutoka na matokeo?
Binafsi bila shida niko tayari kuwashangilia.
Leo utawashangilia leo.
Bila shida niko tayari kuwashangilia. Lakini wakikosea nitawazomea. Wala sio muongo. Niko tayari kuwashangilia kwa sababu ni Watanzania wenzangu na nina imani nao. Na mimi nisiwe muongo. Mimi ni mpenzi wa wachezaji fulani Yanga na nawashangilia. Hata wacheze na Simba mimi nawashangilia.
Wachezaji gani, nani na nani?
Mfano, mimi mpenzi wa Baka. Yaani hata ukiniamsha mimi namshangilia Baka. Bila shida. Mimi hata ukiniamsha mimi namshangilia Chama. Ni wachezaji wangu yanatoka ukiniamsha. Mimi kipenzi wa Pacome. Yaani mimi nadonyoa, yaani mimi niko hivyo. Yaani kuna watu wangu hata wacheze na Simba, nitakuwa nashangilia Simba, lakini wao wakifanya vizuri nawashangilia.
Kesho mna mechi vipi kidogo?
Binafsi mimi nina mtihani. Nina mtihani lakini naamini timu yangu, naamini kwenye mapambano inawezekana. Lakini na mtihani, sio mechi nyepesi.
Bwana sawa, ngoja tuendelee kuzungumza na wengine.
Bila shaka, nashukuru sana.
Mkubwa kwema?
Kwema.
Heshima yako bwana.
Nashukuru na kwako pia.
Uzima upo?
Uzima upo, tunashukuru Mungu.
Naona unasubiri kitipwe baadaye. Watani zako
Watani.
wanatoboa baadaye.
Japo ni ngumu lakini tunaombea.
Unaombea heri.
Tunaombea heri.
Kumbe leo hata Simba umesimama na, I mean leo hata shabiki wa Simba unasimama na Yanga.
Nasimama na Yanga. Na mimi na wao kesho watasimama na sisi.
Unaona hii inawezekana?
Inawezekana kwa wenye mapenzi mema inawezekana. Kwa wale ambao ni mashabiki wenye kimuhemuhe ni sawa, lakini kwa mtu ambaye ni shabiki wa kweli, shabiki wa mpira, sidhani kama utafurahia. Ama mengine ni ya kishabiki, lakini unapokuja swala la utaifa, hata kama mimi ni shabiki wa Simba, sitapendelea Yanga apate matokeo mabaya.
Kwa leo unamwombea heri.
Naombea heri kutoka moyoni kabisa.
Ni heri ya kutoka moyoni au ya mdomoni?
Ni heri ya kutoka moyoni.
Kuna mechi kadhaa hivi kama wamepotea potea hivi na mchezo wao wa kwanza walipoteza. Leo vipi, matumaini yanaweza karudi?
Kupoteza ni sehemu ya mchezo, na ukiangalia the way walivyopoteza kwa mfano kule mechi na Ahly, walicheza mpira ni kama bahati haikuwa ya kwao. Kwa hiyo nategemea leo Nategemea watafanya vizuri kwa sababu sio mara ya kwanza Yanga atafanya vizuri ugenini, kwa hiyo hakitakuwa kitu kigeni kama watafanya vizuri hata leo ugenini.
Hivi mchezaji gani huwa anakufurahisha pale ndani ya Yanga akiwa uwanjani?
Kabla Chama hajaja au baada ya Chama kuja?
Kabla Chama hajaja.
Kabla ya Chama alikuwa ni Pacome.
Na huwa na ile vile vitu vyake vile.
Yes.
Huwa anakuacha hoi.
Na tunasikia mkataba umeisha, kwa hiyo lolote linaweza kutokea.
Kwamba mfanye hivi. Mfanye hivi.
Si ndo zetu.
Acha mambo yako.
Ndo zetu.
Vipi sasa na nyinyi kesho mna mchezo na Constantine pale pale Algeria. Yes. Matumaini ya kutoboa yapo?
Yapo ni makubwa. So yapo ni makubwa.
Mpira ule.
Sawa ni mpira, lakini ukiangalia kwa ranking na kwa quality ya Simba, kwa uzoefu ambao wanao katika mashindano, the way tumekuwa tukicheza mechi za nje kwa siku za karibuni, tunaweza kupata matokeo kesho.
Kuna mtu amenitonya hapa. Wewe ni katibu sehemu na una jambo lako, hebu tuambie ni nini?
Ni kweli kama unavyoona hapa, nafikiri ulikuwepo, umeona watu wakifurahia, watu wamepiga biriani, watu wanaendelea kupata vinywaji. Hii ni sehemu ya utaratibu wa timu yetu ya Friends Veteran ambao ndo tumejumuika hapa leo. Tulikuwa na mechi ya wenyewe kwa wenyewe, ni mechi ya kirafiki, lakini baada ya mechi huwa tuna kawaida kama hivi tunajumuika, tunapata vinywaji, chakula kwa pamoja, lakini pia tunakaa kuangalia burudani kwa sababu sisi hii ni timu ya mpira, lakini pia tunashirikiana kwenye mambo ya kijamii. Kwa hiyo siku kama hivi weekend, na hii ni weekend ndefu, na tumechagua sehemu kama hii kuja kuangalia mpira kwa pamoja. Tuko mashabiki wa timu tofauti tofauti, lakini kubwa ni wa Simba na Yanga. Kwa hiyo leo Yanga wanacheza, tunakuja hapa wote kwa pamoja, tunashirikiana na wasapoti, tunaombea wapate matokeo mazuri. Kesho tutakuwepo tena hapa, tutaangalia timu yetu ya Simba pia ikipata matokeo mazuri.
Kwa mtu ambaye anatamani kuwa Friends of Veterani unamkaribisha na anakaribia vipi?
Tunawakaribisha sana. Hata wewe mwenyewe ukitaka kujiunga na Friends Veterani, wewe bado.
Mimi kwenye uveterani bado bwana.
Lakini ndio timu ya vijana pia.
Ya vijana ipo eh?
Wapo na vijana. Kwenye timu yetu wapo vijana.
Basi naenda kuchukua namba ya mtu pale.
Kwa hiyo unakaribishwa, kuna taratibu, ukija ukionana na katibu wa timu, mimi katibu wa matukio, lakini kuna katibu wa timu. Ukija utapewa utaratibu, kuna kiingilio, kuna michango ya mwezi, kwa hiyo utaandika barua, utaingia kwenye utaratibu.
Na cha kukuongezea hapa kwenye veterani unapozungumzia ndugu yangu, ndio veterani pekee ya kuigwa Dar es Salaam. Sio veterani ya kurupuka kurupuka, veterani yenye utaratibu. Kila veterani wa Dar es Salaam ukiwazungumzia Friends Veterani, anajua unazungumzia nani. Ni veterani kila jambo lake liko kwenye utaratibu. Ndio maana unaona tunaweza kufanya chochote tunachojisikia.
Bwana. Sawa, ngoja tuendelee kuzungumza na maveterani wengine.
Okay, karibuni sana na tunashukuru kuwa na nyinyi hapa.
Shukrani.
Karibuni tena siku nyingine. Haya, asante.